Habari ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu. Natumaini mzima wa afya kabisa. Leo ni siku nyingine ya kipekee sana ambayo Mungu ameiandaa, aliitengeneza kwa ajili yako wewe. Tupo katika wakati wa mavuno kama unavyoelewa. Mungu ameweza kutuma, ameweza kuongea na mtumishi wake, mtume na nabii Josephat Mwingira, ili aweze kutuma watu katika mikoa mbalimbali ili waweze kuja kushuhudia, na kwa maana wanasema mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Kila mkoa wa Tanzania Mungu ametubariki kuwa na watumishi wake ambao Mungu amewaandaa ili uweze kumtumikia. Kumtumikia Mungu kupo kwa aina nyingi sana. Sasa sijui wewe Mungu amekuandalia umtumikie kwa namna gani.
Katika jina la Yesu Kristo, adui wa msalaba huu, tazama Lazaro amemkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Chochote kile ambacho kilikuwa kinyume, saa hii kikaondoke katika jina la Yesu, saa hii kikaondoke katika jina la Yesu. Tunatangaza uhuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, maana huu ni wa kwako milele na milele. Ni katika jina la Yesu, amen. Ongera kaka Lazaro.
Tumetoka katika nyumba ya Bwana Lazaro na ameweza kukubali kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi huu ndo wakati wake. Kama unavyoona mtumishi wa Mungu yuko anaongea pamoja na mtu pale na anaweza kumshuhudia pia. Unaweza ona kuna wadada pale wazuri kabisa, warembo waliokoka wanaompenda Mungu, wanaweza kuongea na kaka na mama pale.
Atakayeamini ndiye atakayeokoka. Wokovu sio dini. Wokovu ni maisha mapya ndani ya huyu mtu. Au wokovu ni kipatanishi cha mtu au kiunganishi cha mtu huyo na Mungu. Sawa babangu. Ehe. Acha ile maamuzi yako wewe Mungu mwenye kuamua vyote kawe pamoja na hii familia.
Amina.
Bariki hii nyumba Bwana. Bariki uzao wao e Bwana.
Amina. Amina.
Yale ambayo yalikuwa magumu yakawe mepesi e Bwana.
Amina.
Katika jina la Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Amen.
Amen.
Barikiwe kakangu.
Asante sana.
Asante.
Haya, ndio tumetoka katika nyumba ya taifa. Kama mmeona kilichotokea hapo, wamekubali na wamekubali kupokea maombi yetu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nyumba hii hapa. Kama unavyoona ni watu wenye dini tofauti, lakini wamekubali kutusikiliza na wamekubali kutuweze kuwaombea, japokuwa hawajakubali kumpokea Bwana. Naamini neema bado haijawafikia, ili mradi wamekubali kuomba na sisi, basi wakati wao unakuja. Huu sio wakati wao, lakini wakati unaokuja ni wa kwao. Kama ameweza kubali kuomba na sisi, basi naamini ya kwamba wakati wao unakuja. Sio leo, inaweza ikawa ni kesho. Ni neema sana kukutana na watumishi wa Mungu hawa, lakini kama unavyoona wako tayari kabisa kumsikiliza watumishi wa Mungu, kuwategea sikio pamoja na akili zao kuanza kusikiliza ni kipi ambacho Mungu amewaletea. Yote katika yote ni ili kufikisha lile neno la Bwana liweze kutimia. Asante sana kwa kuchukua muda wako kuweza kukaa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tuna siku nzuri nyingine ya kesho na kukaribisha. Ubarikiwe sana, Mungu akusimamie na kujibu yote unayomuomba. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, Diana Matare pamoja na watumishi wa Mungu kutoka Dar zoni ya Shalom. Ubarikiwe sana, amani ya Bwana ikawe na wewe, mahitaji yako yote yakajibiwe sawa sawa na ulivyoomba. Ubarikiwe.